Ndugu zangu wadau wa elimu, shughuli hii ya uzinduzi wa miongozo ya elimu ni mwendelezo wa utekelezaji ambapo uzinduzi wa kitaifa ulifanyika tarehe 4 mwezi wa 8 mkoani Tabora, na mgeni rasmi akawa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kimkoa ulifanywa katika ukumbi huu huu na Mheshimiwa Kanali Laban Elias Thomas, mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Ili miongozo ilete matunda tarajiwa, inapaswa kueleweka vizuri kwa wadau wa elimu wa ngazi zote, ikiwemo ngazi ya shule na ngazi ya jamii. Miongozo hii inaainisha masuala mbalimbali ya kielimu, ikiwemo changamoto na utatuzi wake ili kuboresha utoaji wa elimu ya msingi na sekondari. Tunacho kitabu ambacho kina kichwa kisemacho changamoto katika uboreshaji wa elimu msingi na sekondari, nini kifanyike? Tuna mkakati wa kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji ngazi ya elimu ya msingi. Vitabu hivi ndivyo vinatupa mwongozo huu ambao nakwenda kuzindua na kuufanyia kazi. Changamoto hizi ni kikwazo kikubwa katika ufundishaji na ujifunzaji. Moja, udhibiti wa utoro kwa wanafunzi. Kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji ngazi ya elimu ya msingi. Ili kuimarisha ufundishaji, inaelekezwa kila kata kuwe na kamati ya elimu ya kata. Haya yote, chakula mashuleni, upungufu, utoro na vitu kama hivyo, ni miongoni mwa changamoto ambazo ziko kule, nanyi mnapaswa kushughulika nazo. Namba tatu, kuondoa upungufu wa miundombinu, uweze kutunga sheria zianze kuwashughulikia wachoyo wanaowanyima watoto wao chakula mashuleni. Mimi naamini kwenye baadhi ya shule hili linafanyika, lakini sasa linatoka kama agizo jipya, kwa sababu hata nyinyi mmesema changamoto hiyo hiyo. Ajenda ya chakula iwe ya kudumu katika vikao vyetu.
Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa hata katika swala la miundombinu. Hivi karibuni tumepokea zaidi ya shilingi milioni 1,520,000,000. Fedha hizo ni fedha nyingi sana. Kama zisingekuja fedha hizi, manake tungekuwa tunapambana huko mitaani na wananchi. Kiri kwamba changamoto zipo na sisi sote tuwe wadau wa kupambana na hizo changamoto. Lakini yako maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini waziri wa TAMISEMI, hivi karibuni mtaona tutatumia bajeti ya halmashauri, tutawekeza fedha kwenye miundombinu ya vyoo, tutawekeza fedha kwenye madawati.